Katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mnyama Simba anaangusha alama mbili akiwa katika uwanja wake wa nyumbani mbele ya Mtibwa Sugar. Mvimba, habari yako?
Haya, salama tu.
Vipi? Dakika 90 zinatamatika, mnyama anadondosha alama mbili.
Ndo kama mpira tulivyoona, tumedondosha alama mbili, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mpira umeisha salama. Basi tujipange kinachokuja mbele tu.
Leo mlikuwa wapi mbele ya Mtibwa?
Nadhani vitu vyote viko wazi, sababu unapewa mpira mchezo wa wazi. Unajua ukituuliza timu yetu imekwama wapi, si wengine na kama sasa hivi hatuelewi tu tulikokwamia wapi. Maana yake ukiangalia mpira mara kwanza, kipindi cha kwanza sisi kwa mechi tuimalize yote tu, lakini wachezaji wetu sijui uzito uko wapi. Sasa ndio itabidi wana Simba wote tuifanyie maombi timu yetu tu. Basi ndio hicho kilichokuwepo.
Kwa hiyo Simba inahitaji maombi kwa hivi sasa.
Ndio itabidi wapenzi wa Simba tuifanyie maombi, maana ndio timu yetu, tushaipenda, hatuwezi kuisusia, tutafanyaje tu? Tumwombe Mwenyezi Mungu atufungulie tu.
Ndio.
Basi tu.
Tunamuona Kibu Denis anaingia lakini hakumaliza mchezo na yeye.
Yaani Kibu tokea ameingia alikuwa yupo mchezoni. Yaani kama ile hesabu ya Kibu, hata kama angeingia hata Budo Mutale au angeingia hata Moses Abrahamu, najua kipindi cha kwanza tungepambana vizuri tu. Sema ndo mpira unavyokuwa, kwa sababu hata kama jana sio wengine wapenzi wa Arsenal tumeangalia ilifanyika sababu kama Kibu aliingia Trossard mwanzo mpaka mwisho hakuna chochote kilichokuwa kimeonekanika. Sasa leo Kibu kaingia, yani maana yake yani kama tumecheza nusu tu, alikuwa yuko kabisa mchezoni. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu, ile swala akaliona akamtoa, kaingia mtu mwingine, ndo mpira. Tujipange na mechi zinazokuja.
Mechi zinazokuja mnaelekea kule Tunisia, namna ambavyo ulivyotazama kikosi chako kilivyocheza siku hii ya leo, matumaini ya kupata alama tatu muhimu kule ugenini yanaonekana.
Ndio maana tukasema kwa wana Simba yote ndio timu yetu, tuombeeni dua, tufanye vizuri haya mashindano yote yanavyotokea. Hata tumeenda kwenye Afrika na tujategemea kama Tanzania tutafuzu 16 bora. Cha muhimu tuifanyie maombi timu yetu, ndio kilichobaki. Mungu ndio mpanga wa yote. Maana hii timu kilichobakia hapa inahitaji tu maombi yetu sisi kuyaombea, twende Arabuni, tafute matokeo yote tu. Timu yetu kama tunavyoiona. Maana vitu viko wazi kabisa. Tufanye maombi tu basi tu.
Morali imeshuka kuipambania.
Morali haijashuka, ndio maana tuko huku. Wewe usimuona uwanja ulivyo mbali huko. Tumekuja na tumejaa. Ndio maana wana Simba hapa umetuona, sababu tuna mapenzi ya timu yetu, ndio maana tumefika. Lakini hakuna morali, yani Longe kuta shabiki watatu ungesema morali hakuna. Lakini huku ni wilaya ya Pwani, lakini tumekuja na tuko wengi vile vile. Ila cha muhimu wachezaji wetu pia tujali mashabiki. Mashabiki tunatoka mbali, tunahitaji matokeo mazuri. Si wengine Simba ndio furaha yetu, hatuna furaha nyingine yoyote. Cha muhimu kama kuna chochote wapambane, wajue kama huku nyuma kuna watu wanaumia na timu yao.
Starboy siku hii ya leo amepata majeraha.
Na
Mohamed Bajaber kumaliza mtoto alama nyingi.
kwa ule mpira jinsi alivyoenda kuuchukua, mimi mwenyewe niko juu ya jukwani nilijua tu atapata jeraha. Ile ni mambo ya fitness. Kama mchezaji anakuwa bado muda wake wa kucheza, msimpushi. Kama akikaa, kama unaambia wiki ngapi akae tu, akija awe yuko fit. Sababu ule mpira kaufuata juu alivyotua tu, injury moja kwa moja. Hata kama mwalimu wetu wa fitness, tusipushi mchezaji kucheza ikiwa muda bado. Tuwekeni mchezaji ambaye yuko fit. Ligi ya Bongo sasa hivi ishakuwa ngumu, ligi za kugongana. Mtibwa wa zamani tulikuwa tunamtia 5-5. Leo nadhani ndio umeona. Mimi kwenye maisha yangu ndio kwa mara ya kwanza naona Simba na Mtibwa tunalimwaga pacha. Sasa itabidi kama viongozi wetu tupambane, uongee na wachezaji wetu vizuri, si mashabiki tunaumia. Sababu hii ndio style yetu, hatuna style nyingine.
Ndio.
Si wengine hatuvuti sigara wala hatunywi pombe. Style yetu madogo mazuri ya Simba Sports. Ndio maana nikasema kwa mashabiki wote tunahitaji tuifanyie maombi timu yetu, tufanye vizuri.
Gepu linazidi kuongezeka dhidi ya mtani wako Young Africans. Dalili ya ubingwa msimu huu?
Mimi maisha yangu sipendi kumwangalia Yanga, mimi naangalia malengo ya timu yangu. Yule akishinda mimi kwangu mimi haina chochote, mimi naangalia Simba yangu. Yaani hapa naumia sababu Simba nimepoteza pointi 2. Mimi kuna Yanga sababu Yanga hajacheza, mimi leo nimecheza nimepata pointi 1. Na ligi ya Bongo najua tu ni ligi ya siasa siasa tu. Mimi siwezi kumwangalia Yanga, sisi tunaangalia kule kwenye mamilioni. Ndio hicho cha muhimu.
Shukrani sana.
Pamoja.
Asante sana. 90 zinatamatika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mnyama Simba anaangusha alama mbili akiwa katika uwanja wake wa nyumbani mbele ya Mtibwa Sugar. Mvimba, habari yako?
Haya, salama tu.
Vipi? Dakika 90 zinatamatika, mnyama anadondosha alama mbili.
Ndo kama mpira tulivyoona, tumedondosha alama mbili, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mpira umeisha salama.
Ndio.
Basi tujipange kinachokuja mbele tu.
Leo mlikuwa wapi mbele ya Mtibwa?
Nadhani vitu vyote viko wazi, sababu unapewa mpira mchezo wa wazi.
Unajua ukituuliza timu yetu imekwama wapi, si wengine wanaona kama sasa hivi hatuelewi tu tuko kwamia wapi. Maana yake ukiangalia mpira mara kwanza, kipindi cha kwanza sisi kwa mechi tuimalize yote tu, lakini wachezaji wetu sijui uzito uko wapi. Sasa ndio itabidi wana Simba wote tuifanyie maombi timu yetu tu, basi ndio hicho kilichokuwepo.
Kwa hiyo Simba inahitaji maombi kwa hivi sasa.
Ndio itabidi wapenzi wa Simba tuifanyie maombi, maana ndio timu yetu, tushaipenda, hatuwezi kuisusia, tutafanyaje tu? Tumwombe Mwenyezi Mungu atufungulie tu, basi tu.
Ndio. Tunamuona Kibu Denis anaingia lakini hakumaliza mchezo na yeye.
Yaani Kibu tokea ameingia alikuwa yupo mchezoni. Yaani kama ile hesabu ya Kibu, hata kama angeingia hata Budo Mutale au angeingia hata Moses Abrahamu, najua kipindi cha kwanza tungepambana vizuri tu. Sema ndo mpira unavyokuwa, kwa sababu hata kama jana sio wengine wapenzi wa Arsenal tumeangalia ilifanyika sababu kama Kibu aliingia Trossard mwanzo mpaka mwisho hakuna chochote kilichokuwa kimeonekanika. Sasa leo Kibu kaingia, yani maana yake yani kama tumecheza nusu tu, alikuwa yuko kabisa mchezoni. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu, ile swala akaliona akamtoa, kaingia mtu mwingine, ndo mpira. Tujipange na mechi zinazokuja.
Mechi zinazokuja mnaelekea kule Tunisia, namna ambavyo ulivyotazama kikosi chako kilivyocheza siku hii ya leo, matumaini ya kupata alama tatu muhimu kule ugenini yanaonekana.
Ndio maana tukasema kwa wana Simba yote ndio timu yetu, tuombeeni dua, tufanye vizuri haya mashindano yote yanavyotokea. Hata tumeenda kwenye Afrika na tujategemea kama Tanzania tutafuzu 16 bora. Cha muhimu tuifanyie maombi timu yetu, ndio kilichobaki. Mungu ndio mpanga wa yote. Maana hii timu kilichobakia hapa inahitaji tu maombi yetu sisi kuyaombea, twende Arabuni, tafute matokeo yote tu. Timu yetu kama tunavyoiona. Maana vitu viko wazi kabisa. Tufanye maombi tu basi tu.
Morali imeshuka kuipambania.
Morali haijashuka, ndio maana tuko huku. Wewe usimuona uwanja ulivyo mbali huko. Tumekuja na tumejaa. Ndio maana wana Simba hapa umetuona, sababu tuna mapenzi ya timu yetu, ndio maana tumefika. Lakini hakuna morali, yani Longe kuta shabiki watatu ungesema morali hakuna. Lakini huku ni wilaya ya Pwani, lakini tumekuja na tuko wengi vile vile. Ila cha muhimu wachezaji wetu pia tujali mashabiki. Mashabiki tunatoka mbali, tunahitaji matokeo mazuri. Si wengine Simba ndio furaha yetu, hatuna furaha nyingine yoyote. Cha muhimu kama kuna chochote wapambane, wajue kama huku nyuma kuna watu wanaumia na timu yao.
Starboy siku hii ya leo amepata majeraha.
Na
Mohamed Bajaber kumaliza mtoto akiwa na majeraha.
kwa ule mpira jinsi alivyoenda kuuchukua, mimi mwenyewe niko juu ya jukwani nilijua tu anapata jeraha. Ile ni mambo ya fitness. Kama mchezaji anakuwa bado muda wake wa kucheza, msimpushi. Kama akikaa, kama unaambia wiki ngapi akae tu, akija awe yuko fit. Sababu ule mpira kaufuata juu alivyotua tu, injury moja kwa moja. Hata kama mwalimu wetu wa fitness, tusipushi mchezaji kucheza ikiwa muda bado. Tuwekeni mchezaji ambaye yuko fit. Ligi ya Bongo sasa hivi ishakuwa ngumu, ligi za kugongana. Mtibwa wa zamani tulikuwa tunamtia 5-5. Leo nadhani ndio umeona. Mimi kwenye maisha yangu ndio kwa mara ya kwanza naona Simba na Mtibwa tunalimwaga pacha. Sasa itabidi kama viongozi wetu tupambane, uongee na wachezaji wetu vizuri, si mashabiki tunaumia. Sababu hii ndio style yetu, hatuna style nyingine.
Ndio.
Si wengine hatuvuti sigara wala hatunywi pombe. Style yetu madogo mazuri ya Simba Sports. Ndio maana nikasema kwa mashabiki wote tunahitaji tuifanyie maombi timu yetu, tufanye vizuri.
Gepu linazidi kuongezeka dhidi ya mtani wako Young Africans. Dalili ya ubingwa msimu huu?
Mimi maisha yangu sipendi kumwangalia Yanga, mimi naangalia malengo ya timu yangu. Yule akishinda mimi kwangu mimi haina chochote, mimi naangalia Simba yangu. Yaani hapa naumia sababu Simba nimepoteza pointi 2. Mimi kuna namba Yanga sababu Yanga hajacheza, mimi leo nimecheza nimepata pointi 1. Na ligi ya Bongo najua tu ni ligi ya siasa siasa tu. Mimi siwezi kumwangalia Yanga, sisi tunaangalia kule kwenye mamilioni.
Ndio.
Ndio hicho cha muhimu.
Shukrani sana.
Pamoja.
Asante sana.